Kuhusiana na vitendo vya ukatili vinavyoendelea Mbeya, watu wa Mbeya, Mbeya MC.
Jomba. Yaani ukishasikia tu habari imetoka Mbeya, huwa inanimaliza nguvu. Cha kwanza, sababu moja kwanza kule unajua kuna sehemu, yani makanisa ni mengi sana. Watu wa kule wanamjua Mungu. Hizi roho za ukatili zimetoka wapi? Ni akina shetani gani hao wanafanya vitendo vya ukatili? Hebu mjomba, wamefanya nini kwanza? Maana nimeondoka Mbeya ni muda mimi mwenzio.
Sasa bwana, Mbeya kumekuwa na tatizo la ubakaji na ulawiti.
Yeah.
Tafiti au ripoti ya afisa wa polisi kitengo cha dawati cha hizo haki hizo Loveness Mtemi katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani ametoa takwimu akisema kwamba kuanzia mwezi wa pili na March watu 284 wamebakwa na 37 wamelawitiwa.
Yes. Yeah, kiukweli hiyo habari ni habari ya kusikitisha, si tu kwa sababu inatokea Mbeya, lakini kama taifa pia, kama mkoa, sio habari nzuri sana, sio sifa nzuri. Kuna ile sifa walisema Mbeya kwa watu wasiojua kusoma ni zaidi ya 5,000, ni bora ile usijue kusoma, lakini hii ambayo inafanyika hivi vitendo, lazima kuna mtu kwenye saiko yetu, kwa sababu sisi ni wamoja. Unaweza kukuta pana ndugu yako, kwa nini ufanye huo ukatili? Na makanisa yapo, ina maana hawa ni wale watu hawataki hata kujua kwamba haya mengine ni makatazo ya Mungu kabisa. Hizi ni laana jamani. Mimi nipende tu kusema kwamba vitendo kama hivi ni vya kukemewa kwa ukali. Yaani katika vitendo havitakiwi kumuonya mtu eti nitawaambia. Yaani sio nitawaambia, nenda kaseme. Mtu anayefanya vitendo kama hivi, na wanaanzaga hivi hivi vitabia mdogo mdogo tu, unakuta mtu hivi anatuita tutoto, mnamuona tu huyu blaza, umri umeenda, mbona hajaoa, anacheza na tutoto twa watu tudogo tudogo. Mtu ana tabia za ajabu ajabu, mnamwacha tu, anawashikashika watu sehemu ambazo za mwili ambazo hazistahili, mnamchekea chekea, oh, mtoto wa mama fulani. Ili tuweze kukomesha hivi vitendo ni pale ambapo kila mtu utavaa husika na kuona hebu hiki kitendo ni Ashumu anafanyiwa mwanangu, au mimi ndo nataka kufanyiwa hiki kitendo, je, nitakichekea? Kwa kiukweli wana Mbeya, hizi takwimu sio nzuri, hazileti picha nzuri. Yaani kufanya hivi vitendo, kwa nini ufanye vitendo kama hivi? Hivi vitendo ni vya kukemewa kabisa. Na wachungaji pia huko Mbeya, watumishi wote, viongozi wa kidini, saa zingine maombi tu ndio yanaweza kunyamazisha hizi. Maana huu ni ushetani wa moja kwa moja. Kwa hiyo naomba sana vitu hivi vikemewe na Mungu atusaidie kwa kweli, tuondokane. Hizi takwimu kwa kweli zimeninyong'onyesha sana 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 sana. Sio nzuri kabisa, zinatisha na ni za kukemewa vikali yani.
Sasa mjomba, twende tukamsikilize afisa polisi Loveness Mtemi kwenye hiyo takwimu anavyoiongelea ya hizo matukio hao ya vitendo vya ukatili vinavyotokea jijini Mbeya.
Yeah. Yes. Okay.
Makosa ya kubaka kwa wilaya ya Mbeya kwa kipindi hicho ambacho ni Machi mpaka Februari, kubaka Mbeya tu ilikuwa 70. Mbeya jiji, Mbalizi ndo Mbeya DC, kubaka 37. Chunya kubaka 77. Rungwe kubaka 33. Kyela kubaka 34. Mbarali kubaka 33. Kulawiti Mbeya, Mbeya jiji, kulawiti 20. Mbalizi 7. Chunya 0. Rungwe 4. Kyela 3. Mbarali 3. Wizi wa mtoto Mbeya mjini 2. Mbalizi 0, Chunya 0, Rungwe 0, Kyela 0 na Mbarali 0. Lakini kuna kutupa mtoto Mbeya walitupa watoto 5 kwa kipindi hichi.
Haya mtazamaji, huyo ni alikuwa afisa wa polisi Loveness Mtemi kutokea jijini Mbeya akituambia mambo ambayo MC, hebu washauri Wanyakyusa wenzio basi. Washauri.
Manaroli babombie nyalifi. Ni washauri kabisa kwa Kinyakyusa wenda watu wa Kyela, maana nao nimewasikia kwenye takwimu Wanyakyusa wote mlioko Mbeya. Isi mkubomba hizo sikutwali iliojo kwa Kyela hizo. Si amwalo fijo isi mkubomba.
Fiki mwandile imbofu mwe bandu mwe Kyara kange Kyara abatwalile pakisu hapo nkuti mubombesi amara ubo bukonyofu ubo. Leka leka tundonde Kyara tutule isyo mbofu isyo nisi akutaga bana. Hii mjomba ndakuacha wale wanaotupa watoto. Nimesikia Mbeya mlitupa watoto watano. Unatupa watoto watano miaka 20 ijayo, hiyo taifa utaliongoza wewe? Sio vizuri kwa kweli. Hiyo tabia tunatakiwa kuacha. Nilitegemea hapo mheshimiwa anavyo yasoma hayo majina iwage ni kusema labda Kyela walioongoza kitaifa watano. Hivyo ndio ilikuwa inapendeza, lakini haya matukio maisha sio tukubomba si amuaro yetu. Hiyo si amuaro kabisa, si amuaro tuleke. Yaani tuache kabisa, tuache kabisa. Yaani zisijirudie tena jamani. Kila mtu awe mlinzi wa mwenzie. Mimi hapana, kwa kweli zimenitoa kwenye mood, sijui hata kama nitakula leo jioni.
Basi mjomba, basi.
Asante mjomba, tutafanyaje, ndo tuko chini ya jua. Lakini hiyo mwiko nemanganile sio.
Ndipo sijakuelewa.
Yani kwamba hiyo nimekataa, yani ni habari mbaya kabisa, ni laana, waache. Nimewakataa kwa Kinyakyusa mjomba. Wao wamenielewa, watu wa Mbeya hivyo tena na mikoa jirani pia jamani, hivyo vitu visifanyike tena.
Watu wa Mbeya mmemuudhi mjomba.
Kwa kweli poteza appetite yote. Na nilikuwa nawaza ningejipatia kawali jioni, sitakula mjomba.
Basi nitakupeleka.